Sasa si tutaona vitu vinaofanyika, lakini ulikuwa unasifia tu sawa bwana, kwenye game plan pale anakwenda pale sasa, anabada kupiga pasi huku na ongogokoni, ndio shida hiyo sasa. Lakini nakwambia yote kwa yote, Ijumaa tukutane tujadili, lakini leo tutadanganyana, mwache aseme sana huyu, mwache aongee sana huyu. Wakati anaposema hata kijiko hana, kibeseni hana, sawa bwana, lakini yeye yuko juu, yuko juu tu. Sasa yeye mwache, kabingwa kuongea mwache aongee, lakini maneno yote hapa Ijumaa tukutane mimi na wewe tukutane tuongee hapa. Yeye atapocheza mshindi wa tatu, mimi niko mbele kwenda tutajua kama kumbe bwana huyu kumbe mtu mwenzangu kumbe uko vizuri.
Kwamba Simba atacheza mshindi wa tatu hata fainali aendi.
Mshindi wa tatu tu atamfunga atatoboa. Ataenda finali watu wale. Wewe mwenyewe ulibatia kwamba timu haijaungana bado, wampe muda. Yaani wangoje embe ziwive kwanza. Wenzao kuja na makota wanapopoa ya miti, wanachumvi wanatafuna, yeye anangoja embe ziwive. Leo hiyo. Sasa wewe umesikia Gamondi anakuambia nini hayo? Anakwambia pale, akona shida anakuambia pale kwenye pitch. Kwa hiyo kesho si moto utawaka, tukuna maneno mengine. Lakini wao anakwambiaje? Kwanza jamani nipe muda. Wewe umekaa huko tena ugaibuni huko. Umeenda kwenye kificho Uturuki, umetulia, hakuna shida. Na tumeona pale juzi unaomba watu mpira unapigwa huko watu kama mkasi unaomba kwenda huku mpira kwenda kule. Nikamwambia he, ndio Uturuki hiyo. Ila uwe na macho, kama una macho unaona hawa unashangilia tu. Sisi tumeona pale Simba. Mpira unapigwa huko wenyewe unakwenda huko wengine. Eh bwana vipi hawaelewani? Na wao wamekaa Uturuki wale. Lakini wataka ujue. Ila yote kwa yote tusiseme sana mpaka timu iunganike. Tuwape muda, siji miezi miwili si mwezi mmoja. Sasa ligi hiyo sasa hivi haipo Tanzania. Ukisema uwape muda, wenzao wana pointi 20, wewe utamkuta nani? Ndio nakuwa mwisho sasa. Lakini yote kwa yote mimi sisemi mengi. Tusitiane njaa hapa. Ijumaa ndio tutakutana hapa kwenye ukweli. Sijui umeelewa?
Ijumaa
Kwa sababu yeye anasema timu yake nzuri. Sawa bwana, hajawahi kuiona hata siku moja icheze kama mashindano, lakini anasema timu yake nzuri na anajisifia. Sasa Ijumaa tutafutane hapa, tuulizane kama uko Tanga, tuulizane, utukutanishe mimi na huyu bwana huyu. Tuulizane bwana, haya niambie mwenzangu unasemaje? Sio kuna michezo mabonanza kama yale, wewe unajisifia mimi na timu. Wewe timu unayo? Umeiona wapi timu hiyo?
bwana Mnandi
Na nimemsikia vizuri ndio maana nimetulia. Maana yeye mara nyingi huwaga mimi nikizungumza, yeye huwa anaunganisha unganisha sana vipande vyake kwenye mambo yangu. Mimi nimetulia namsikiliza kwa makini kwa sababu siku zote aloenda shule lazima akae amsikilize mwalimu anazungumza nini. Kwa hiyo mimi namsikiliza yeye, najua labda ni mwalimu. Kumbe ni mwanafunzi ambaye kasomea chini ya mti. Kuna elimu ya watu wazima wanaipata ile. Menkwa. Huyu kasomea chini ya mti. Kwa hiyo nimesikiliza, nimepata kwamba tropiki zake nimeziona sio sawa. Kwa hiyo nishamgundua. Kile nilichokwambia ndio kinachojitokeza. Hapa anajisifia yeye bingwa mara 29. Nimetolea mfano wa samaki. Samaki anaishi kwenye sehemu moja tu. Kiumbe hicho kakiumba Mwenyezi Mungu kinaishi sehemu moja. Samaki ukimtoa kwenye maji ukimweka hapa nje kwenye ardhi kavu, amalizi dakika 30 ameshakufa. Sawa? Binadamu usinipo hapa nitie kwenye maji mimi ambaye mna uzoefu wa kuogelea kama nakufa mwe. Naweza nikaogelea hivi na Mbagala na sijafa. Ushaona? Kwa hiyo mimi hivyo vitu navielewa na ndio maana nimeweza kuzungumza mapema. Nikuahidi kitu kimoja au nikudokezee siri tu. Jana kuna taarifa nimedokezewa na viongozi wangu wa ndani kabisa. Sawa? Wa ndani kabisa. Viongozi wangu wa ndani kabisa. Na maana wamefanya kitu kimoja. Kuna watu inasemekana kuna vilabu kama 6 au 7 vishapeleka barua bodi ya ligi ya kuomba wacheze michezo 28. Sasa mimi nikashangaa nilipopata hiyo taarifa. Wanaomba wacheze michezo 28. Ligi na timu 16. Ina maana timu moja hawaitaki mpaka wacheze michezo 28. Kumbe wameona kuna timu tayari inaingia hapa mchini inaonekana inaogopeka. Kwa hiyo bora hao wapewe pointi tu wasicheze nao. Ndio maana wameomba. Sasa sisi tunasema kabisa hizo barua zisijadiliwe, hao watu wawaache kwa sababu wamelilia wenyewe wembe, tukutane uwanjani tupasuane. Hamna cha kuomba wala nini. Timu ni zile zile 16. Hakuna timu 15. Sababu wao wameandika barua wanaomba wasicheze na sisi. Sasa sisi tunasema hao wasijadiliwe. Hizo barua walizoomba. Sasa tuliwaambia mapema, hamisheni kitimu chenu hawataki. Sasa hizi wanaandika barua ya nini? Na nyinyi mmesema mna uwezo wa kushindana na sisi. Subirini muda ufike. Barua ya nini? Lakini wameomba, wameandika barua. Hiyo nakupa hiyo. Chini ya carpet kuna barua washaanza kupeleka timu 6. Wanaomba wasicheze na Simba. Wapewe pointi wanapofika mchezo wao na Simba, ile namba ikifika wapewe zile pointi. Kuna nini wamekiona? Sasa ni kuahidi hao watu watapasuka. Hatuchagui huyu Joni, huyu Shabani, huyu Juma. Sisi kila tukikutana nao si ni kupiga tu. Kwa Simba ile kila tunakutana naye si kazi yetu ni kupiga. Na hivyo unavyoniona umeona eh? Hii begi unaiona nimebeba hapa. Hii begi sio nimebeba kama siala. Sasa hizi nishakata passport ya ndege ninayo natembea nayo toka juzi. Kwa hiyo maki muda huu nikimaliza hapa naenda kukwea mwewe pale naelekea Tanga. Na wahi kwenda kuona Gongo Wazi. Yaani wakati wanapata msiba mimi mtani lazima niwepo. Haiwezekani
anasema nyinyi kule mtashika nafasi, mtacheza, mtafuta mshindi wa tatu.
Hasa wachezaji mshindi wa tatu sasa. Kwa kikosi chake kile.
Anachosema kocha wetu anasema kwamba bado anasema kiunganike. Wao na sisi nani aliomba mechi zao za kirafiki zisionyeshwe? Na kati tamasha lishapita watu washawaona. Unaosema mechi zako zisionyeshwe unaogopa nini? Kocha wao, kocha wa Simba. Wewe umemsikia Robertinho Lindi anazungumza maneno hayo. Yeye anajificha kwa sababu kafungwa kitambaa cheusi. Hapa saizi hapa unapomuona ukimuuliza hapa uko wapi hajui. Kwa sababu kafungwa kitambaa cheusi. Maana kuna kile chepesi chepesi tunasema lining ya kuwekea ndani kwenye nguo. Kile kizito kigumu kabisa cha uniform za wanafunzi ndio kafungwa huyu. Kwa hiyo anachokizungumza akitambui. Kwa hiyo mimi nakuahidi hicho kitambaa tutakifungua Tanga. Yeye saizi unajua usafiri wake kakwambia. Yeye saizi ana guta lake linamsubiri pale Buguruni Sheli. Sasa naguta atafika saa ngapi? Mimi nakwewa moyo mwewe atanikutanisha fika. Namsubiri yeye kwenye msiba wake. Na jeneza nitabeba kwenye ndege, habebi kwenye guta.
Unajua huyu analeta propaganda. Sisi tuko serious, hata propaganda. Wewe toka ulivyozaliwa umeona nani anamuogopa mtu katika ligi? Upangiwe na fulani afu uogope. Mbona mimi mwaka jana kanifunga EF? Nimemuogopa? Wewe kama mkali mkali tu. Hata kuogopea. Si utamfunga goli 6 goli 7, lakini ndio imeisha hiyo. Lakini sio kuogopa sasa mimi naandika barua, sijui timu hii kukutana naye. Wewe umeona dunia gani iliyokuwa kama hivyo? Sasa wewe na propaganda. Kwa hiyo maana watu wa Simba wote hizo ndio propaganda zao hizo.
Bwana Mzaramo, tuzungumzie hii hapa. Mwezi wa 10 wekundu wa Msimbazi Simba hawatacheza ligi. Wameomba kwamba CAF wameomba kwamba Simba wasihusishwe kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Hii inaonyesha ukubwa wa Simba.
Kiutaratibu unajua katika maisha kuna shahada. Sijui umenielewa? Umeona mimi nilivyo hapa? Mimi nishawahi kupanda ndege, babangu hajapanda ndege. Lakini simaanishi kama mimi ndio mkubwa kuliko yule. Sijui umenielewa? Vitu kama vinatokeaga tu. Na yeye sio kama vimemnasia kama gundi, a. Kwa siku na vitamtoka vitakuja hapa. Ndio maana yake, sio maana dunia. Kwani yeye msaafu? Msaafu ndio ubadilishiki bwana, sio huyu.
Hii inaonyesha kwamba Simba ni kubwa, unakubali?
Kwa nini?
Michuano ya Super League shiriki
Ndio inaonekana kubwa. Super League inacheza nchi gani nchi gani?
vilabu bora barani Afrika.
Barani Afrika. Kwao huko sio hapa.
Ufunguzi inafanyika hapa Tanzania. Wekundu wa Msimbazi Simba pia wamo.
Sawa.
Unakubali Simba ni kubwa?
Kwani wewe hujawahi kuona familia?
Kubali.
Nyamaza kwanza. Wewe hujawahi kuona familia imezaa mtoto lakini mkubwa akawa taira? Lakini ndugu yenu huyo, unamfanyaje? Kwa hiyo Simba kwa huko sio shida.
Sio shida.
Sio shida sana. Lakini sisi tuko pale pale katika msimamo wetu. Rekodi yake nzuri, kafanikiwa kufika katika eneo.